Imehitimishwa leo ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yeye anaeleza juu ya utaratibu utakaofuata kwa wagonjwa waliokosa matibabu. James Letu ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamim Adam.
Katika zoezi hilo lililoanza Septemba 24, zaidi ya watu 9,000 wamepata nafasi ya kukutana na madaktari bingwa kutoka hospitali za jiji la Dar es Salaam na kupatiwa huduma za afya. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anaeleza namna zoezi hilo lilivyofanikiwa.
Kama mnakumbuka pale mwanzoni, changamoto za hapa na pale zilitokeza, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kuzirekebisha, na hata wale askari wa jeshi la wananchi tulioomba kuja kutuunga mkono nao wameungana na madaktari wetu kwa ajili ya kuhakikisha huduma inafanyika.
Makonda pia ameeleza utaratibu utakaotumika kwa wale waliopatiwa namba na kushindwa kuonana na madaktari.
Wale watakaokosa kabisa huduma ikafika mpaka saa 1 saa 2 hujapata, madaktari watatuelekeza namna ya kufanya na namna ya kwenda kwenye hospitali zetu za serikali ili kuweza kupatiwa huduma inayostahili.
Watu wengi ambao tumewapata hapa wana pressure yao ni kubwa, yani shinikizo la damu, wengi wana shinikizo la damu, kuna watu wenye sukari, lakini pia kuna watu ambao tumewakuta wana matatizo ya moyo na kuna saratani.
Katika zoezi hilo pia madaktari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wametoa huduma ya afya kwa wananchi.
Tunajaribu kutoa huduma hiyo kwa wananchi wote bila ubaguzi, wazee, vijana, watu kama mnavyoona. Kwa hiyo sisi tunajaribu kushirikiana nazo.
Kuna magonjwa ya kina mama ambayo yanakuwepo ambao wakina mama wenyewe wanakuwa hawajui kwamba wanayo matatizo. Mfano, kuna investigation ya breast cancer ambayo inaendelea.
Afisa habari wa jeshi hilo Luteni Selemani Semunyu akaeleza namna jeshi hilo linavyojali afya za wananchi.
Ukiangalia hospitali mbalimbali za jeshi ambazo zinatoa huduma, 70% ya watu wanaokuja kupata huduma ni wananchi wa kawaida na si askari. Kwa hiyo hii ni moja kati ya jukumu letu la jeshi.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa huduma ya afya wakieleza namna lilivyowasaidia.
Zoezi naliona zuri tu kwa kutuletea huduma, maana ili tujue afya zetu. Tunashukuru kwa kuwa mama kutupima, kwa sababu wengine tulikuwa na maradhi lakini hatuelewi tunaumwa nini.
Zoezi hilo limesimamiwa na madaktari bingwa kutoka hospitali za Muhimbili, Amana, Mwananyamala, Ocean Road na hospitali ya Lugalo.
Kwa zoezi.